Pitisha.
Kwa sababu tukiangalia mionekano, watu wengi wanakuja wana mionekano. Huyu kaka mpaka nimempa nafasi kwa sababu ya muonekano.
Yes, nimekuelewa. Hata mimi dada nimpa nafasi kwa sababu muonekano. Japokuwa jicho lako limesema limeniona, mimi jicho langu limekataa.
Sawa, tukimkataa tu tuna discuss kama mtu anapigwa chini na chini.
Eh. Ah. Mungu wangu.
Unaweza ukashangaa kuna
Sasa karakta kama hizo ni ngumu sana kuja kuzipata kwenye nani?
nyinyi comedy.
Kijiweni.
Eh?
Si tunapiga comedy pia, tuna uwezo wa kuigiza pia.
Sasa tunawapa, hatuwape zote take mbili tuone.
Afanyeni comedy. Sasa nakwambia watu wa comedy wanatakiwa
Si ndio nimesema tuwape take zote mbili.
tuanze comedy.
Sawa.
Tusimame kwenye comedy.
Okay, stand by. Taja kwanza, jitambulishe na useme namba yako.
Naitwa Saidi Hussein, namba yangu 37.
Nani?
Saidi Hussein.
Namba yako? Saidi Hussein Daudi.
7.
Ah, Daudi wewe?
Dauda. Tuandike hizi namba. 30 na ngapi?
038.
30 na ngapi?
038.
37 Saidi Hussein, huyu 38 Daudi.
Daudi.
Daudi Liema namba 38.
Anko.
Idi Muhammad namba 39.
Idi?
Idrisa.
Idrisa Muhammad.
Okay.
Idrisa Muhammad Umar.
Naam, namba 39.
Okay, twende.
Naam.
Haya. Tupeni chochote ambacho mnahisi mnaweza kwenye upande wa comedy tukacheka.
Yaani tukacheka.
Kwenye upande wa comedy tunaweza tukacheka. Kwa moja moja au kwa wote sisi?
Okay, stand by.
Ndio maana mko hapa.
Okay.
Labda nilikuwa nataka naye cha kwake peke yake. Tutawapa nafasi tu kwa sababu mna vitu viwili.
Mmoja mmoja.
Okay, stand by. Nitawapa watatu, tutawapa mmoja mmoja.
Okay.
Okay, stand by.
Ah, ndugu zangu. Vipi ndugu zangu?
Safi.
Wewe mbona mdharau baba?
Kwa nini nimemdharau baba?
Bwana, juzi nimepata lawama kutoka kijijini.
Zipi? Kwa nini?
Ah, kumbe wewe umetokea kijijini?
Yeah.
Ah. Ujanja wote kumbe umetokea kijijini?
Afu anaonekana ni Msukuma huyo.
Mimi
Ndio.
Ah, ndio maana sio alivyovaa.
Chini ni mashikolo mageni. Kumbe hujajua sasa hivi tunakwenda na mtandawazi mpya. Eti.
Sikia bwana, hivi uko Mwanza sehemu gani?
Mimi Nyegezi.
Eh. Ah.
Umeona? Sasa ukidondoka nkome nzela ikumba yaga ndio alipotokea.
Oh. Unasikia ngoma ile? Yege yege. Alafu nilikuona nani?
Na ndo mwenyewe huyo, ndo mwenyewe.
Nilimuona, unaona nilimuona.
Sasa labda nimpe kitu kimoja. Karibu Zanzibar, mafilimu dawati madiko tompuza utajipatia. Sasa unataka kutokea kitu gani chengine?
Ah, kumbe unatoka Zanzibar.
Na kumbe ulikuwa hujui, fika Forodhani utajipatia hapo.
Hivi kuna nini?
Kuna mafilimu dawati, kuna madiriko tompuza.
Kwao nimesikia kuna sehemu kunaitwa Dole, kweli?
Wapi?
Achana
Dole.
Dole.
chake chake chake, anazungumzia chake chake huyu.
Dole.
Kwa mbali nimesikia Dole.
Dole. Ah, kwao kuna dole.
Kweli?
Cut.
Sasa mimi
Tunaomba tuwape nafasi mmoja mmoja.
Na anza kabisa.
Hiyo inakuwa na
Toa seti.
Nani?
yaani
Haya, tuanze na wewe.
Nianze na mimi.
Chochote ambacho unahisi unaweza kuchekesha.
sogea hivi.
Sogezeni.
Okay.
Au sogea hapa hivi.
Eh.
Hivi.
Muone vizuri.
Okay.
Oa, sogea, sogea.
Katikati.
Okay. Chochote. Action.
Okay. Labda mimi ningependa niseme kitu kimoja jamani. Kuna vitu vingi sana lakini romantic ni kitu kimoja muhimu sana. Kwa sababu gani? Sometime moja unaweza kama mpenzi wako unatakiwa umpe maneno fulani ile mazuri, sio mpenzi wako unampelekesha pelekesha kaa yuko jela. Hey baby, umenifulia huo mshati, umenifulia huo boxer. Romantic inahusika. Hey baby, umepika wewe? Na kama umeshapika sogea kama mezani. Nataka nije mume wako nikupe story fulani alafu tukiwa tunakula nikushushie na vitu fulani amazing. Hey baby. Tosha.
Asante.
Okay.
Twende.
Ndio Muhammad eh?
Idrisa Muhammad.
Action.
No, no, no. No. Hapana, sio mimi. Eh? Sijaa chochote mimi, sijaa chochote. Sijaa chochote mama.
Kati. Twende wewe. Hivi wewe ni comedy au tunakuburuza tu?
Mimi pesa.
Eh. Okay, sawa.
Ah, we comedy Bob eh?
Twende.
One piece.
Twende.
Nasikitika sana ndugu zangu, nasikitika sana. Yaani nasikitika, roho inaniuma. Kwa sababu utakuta mzazi kakusomesha, lakini yani kuna kazi nyingine, kazi ngumu. Yaani hizi kazi unaweza kushindwa hata kumsaidia mzazi wako. Kama mimi mamangu kanisomesha, kashika uchafu wangu, lakini nataka kumsaidia katika kazi yangu.
Mimi dereva wa ndege. Juzi nimemkuta mitaa wapi hapa? Kibaha. Naishusha chini chini, mama yule yupo stendi, naishindwa hata kuishusha mwenzenu, mimi nikamsaidia. Nampita hivi hivi yani.
Asante. Asante. Ndio umesema namba ngapi?
37. Asanteni.
Hebu ingiza kama teja hapa.
Ah, okay. Eh?
Ingiza kama kibaka basi.
Kama teja labda nafasi hiyo mnipe.
Ah, hebu fanya.
Samahani kwanza. Wewe ni mwigizaji?
Oya, kama hawezi kuigiza kama teja nafasi hii nipeni mimi. Hivi jamani, ndugu zangu, kwa mfano sisi mateja wote au sio bwana, tumepata nafasi ya kwenda peponi. Hivi wachungaji na mashehe jamani, watajisikiaje? Nyie mnaonaje kwenye hilo wanangu? Nipeni sapota basi, mbona mmenuna? Au ile mnachukulia mahali magange kezwange daba hujakata bado au niendelee tena? Ah, imetosha hiyo.
Asante.
Asanteni.
Ah, nashukuru sana.
Asanteni sana.
Baada ya hapo
Subiri kwanza. Haya, asanteni.
Subiri kwanza. Nendeni, nendeni wapendwa. Saba. Wale wawili.
Tupe hiyo
Haya, nitakwambia.
Nini?
Sasa ndo maana.
Afu mwanzoni nimevaa chupi lakini nimevaa chupi.
Haya, twende.
Yesu. We, naomba ukate. Samahani Yakuti. Wewe, naomba uikate hiyo. Nakuomba, nakuomba.
Twendeni, jitambulishe.
haiwezi kufuta, akifuta tafuta zote.
Tafuta zote sasa.
Kwa hiyo itasikika tu.
Tutaziona kwenye editing.
Tuendelee.
Unasikia? Kwenye editing tutaona,
Chief Judge.
Haya, twende Chief Jaji.
Tuendelee.
tutakustiri
Urasa uko wapi babangu? Okay, that's my dad.
Anyway.
dadake.
Okay, 30 na ngapi?
Tutakustiri kwenye editing.
40.
Ajitambulishe.
Kwa jina naitwa Urasa Declare.
Urasa?
Declare.
Sawa.
Urasa Declare.
Ehe.
Jina kweli?
Ni babangu. Twende.
Kwa majina naitwa Mashaka Msololo. Mgonzo.
Mashoka emu Mgonzo.
Mashaka Msololo Mgonzo.
Mashaka Msololo Mgonzo.
Wewe mtu wa wapi? Mtu wa Mwanza.
041.
Se?
Dada?
Kwa majina naitwa Rosemary Maximini Msusa.
Rosemary.
Namba ngapi?
Mtu wa wapi na wewe?
Mimi mtu wa Mwanza pia.
Yakuti.
Msusa unaujua?
Yeah.
Haya, twende.
Wewe ni immigration. Samahani, wewe ni immigration eh?
Mwache bwana. Twende. Mimi naomba niwape sini.
Unajua vizuri labda.
Sini inasema hivi. Mama yenu yuko ndani sana, anaumwa. Anaumwa sana. Alafu nyinyi mna imani tofauti. Mama yenu aliwazaa kila mmoja na baba yake. Mmoja Muislamu, huyu Mkristo, huyu hapa baba yake mganga. Kwa hiyo kila mtu anavutia kwake kwamba baba yangu akifika pale akipiga manyanga lazima apone. Shehe akipiga, yani kila mtu anavutia kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku hamfiki mwafaka. Mmoja atatoa wazo lolote kwamba basi bora tumpeleke hospitali, kwa sababu kila mtu haamini imani ya mwenzie. Mpo? Mmeelewa hizo karakta zenu? Okay, twende. Stand by. Stand by. Stand by. Stand by. Stand by. Stand by. Action.
Mama anaumwa. Mama anaumwa.
Sasa mama anapoumwa hutaki kulia.
Hapana. Lazima tupeleke kwa baba.
Mimi
Akaamua kwa
hamna.
Dada unatudanganya.
Mimi naona tumpeleke kwa mchungaji kwanza.
Hebu baki kawaida. Hebu kati.
Akafanyiwe maombi.
Ombi, subiri kwanza. Naombeni muwe serious. Ichezee nafasi yako vizuri. Nawapa nafasi nyingine. Maana tukisema kati umeenda. Why are you just crying? Unatetea haki hapana. Unateteaje haki yako unalia?
Mnajadili, sio kwamba mnahuzunika, mnajadili.
Mnajadili, kila mtu anavutia hoja kwake.
Kwa hiyo sawa.
Dakika hizi mnazo?
Sawa.
Action.
Sasa sikia. Mimi nachokiona hapa ni kuita shehe afanye mambo yake, na imani yule shehe msikitini kwetu kule akija hapa na mimi ananijua, akimwombea mama, mbona mambo yanakaa vizuri? Yeye ambacho muelewi ni kitu gani sasa?
Hamna, mimi naona bora tupeleke kanisani. Kanisani kabisa, yaani kuna mchungaji mmoja yule akipiga kabisa ule upako, akapiga kabisa ule upako, mama anapona kabisa.
Jamani. Mama haya anaugua ni mambo yaani mambo ya kishirikina. Kwa hiyo mimi ninavyoona tu Hapa kwa mganga kuliko nini?
Mimi nimesema hivi, yani hapa ni shehe tu. Yani hapa ni shehe tu. Ni ambacho muelewi ni nini, mbona muelewi? Eh?
Bwana huyu akipewa miti shamba huyu anapona.
Miti shamba gani?
Mbona corona tunajifukiza tunapona? Kwa nini asipone?
Sasa unafikiri ni corona hii?
Hapana, mimi
Hapa ni shehe bana, hapa shehe.
Basi kama vipi, kama watu kila mtu anavutia kwake, tupeleke nani hospitali akatibiwe kama ni hivyo. Eh. Kama hamtaki, maana mimi nawaambia twendeni kwa mganga hamtaki.
Wewe kaka ni comedy. Asanteni.
Se.
Huku Na huku.
Na huku. Nimemwona Urasa Na Rosemary.
Na mimi mwenyewe Urasa. Yaani 40 na 42. Subiri.
Eh? Kuna mmoja Muislamu, mmoja Mkristo, mmoja mganga, babake mganga. Kwa hiyo
Si wazazi wao ndio wenye hizo dini. Lakini hao mbona wamepeleka kwenye kanisa?
Yes.
Si kwa sababu ndio walikokaa. Mambo zenu?
Safi.
Wazima? Mna mama yenu anaumwa sana. Nawapa sini kwanza, usijali, usijali. Mna mama yenu anaumwa sana sana. Lakini wewe ni Muislamu. Unataka apelekwe msikitini akasomewe dua na mashehe. Wewe ni Mkristo. Unaamini wakinena riko paka shekerekere anapona. Wewe babako ni mganga wa kienyeji na anaponyesha vizuri. Kwa hiyo kila mtu anavutia kwake. Hamtaki, kila mtu anavutia kwake, lakini at the end of the day mmoja atatoa wazo, kama hatuwezi basi tumpeleke sehemu sahihi hospitali, akakutana na madaktari wajue shida yake ni nini. Naanza na dada, namba ngapi?
Huko, no sorry. 40, no. Tuanze huko 40, 43. Unaitwa nani?
43. Katikati.
Duncan Jeki hapo. 45.
Dada?
46 Goodness.
Haya, okay, stand by. Mmeelewa sini hamjaelewa?
Tumeelewa.
Okay, stand by. Stand by. Wewe ndo Duncan ndo yupi? Wewe. Okay, twende. Twende.
Mimi nachozungumza nazungumza kwa ushahidi. Nimeshuhudia pasta wetu akifanya maajabu mengi sana pale kanisani. Na imani kabisa mama yetu akienda pale atapona. Kwa nini mnashindwa kuniamini ndugu zangu?
Naomba nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi baba yangu ni mtu wa mambo ya asili, sawa? Huyo mama huyo nitamchukua na nitampeleka huko. Sawa? Ataenda kutibiwa na mitishamba na atapona vile.
Mitishamba hapana. Mitishamba hapana. Tutampeleka kwa shehe, atamwombea dua, mambo yote yatakuwa sawa. Nimeona watu wengi wanamwombea dua wanapona. Kwa nini mnataka kufanya mambo ya mitishamba? Mitishamba kanisani?
Hivi mnabishana, mnaiona hali ya mama.
Hivi nyinyi mnajua mnachokiongea?
Sikilizeni waambie.
Huyu akikaa Yesu, yule akikaa mtume. Twendeni tukamfanyie mama tiba ya mitishamba, sawa? Mimi ya mambo mimi siwezi kuelewa. Wewe usinichanganye akili wewe. Wewe utaniambia nini kwani? Mimi nikiamua nimeamua.
Naomba mnisikilize.
Ovyo.
Kama tumeamini kwamba kupitia Yesu Kupitia shehe mama hatopona.
Twende kwa shehe bwana. Atapona kwa shehe.
Mimi naomba tupeleke mama yetu katika sehemu sahihi ambayo ni hospitali.
Hospitalini akafanye nini?
Sikizeni niwaambie kitu kimoja.
Hospitalini kwa wazungu.
Wewe hebu nyamaza, maana sikuelewi hata unaongea nini. Basi kama ni nyamaza babu,
Nimesema twende kwa shehe akaombee dua.
Nataka tubishane tupate solution.
sikuelewi unaongea nini. Umenisikia?
Hapana cha solution. Mimi nimewaambia solution ambayo inaeleweka.
Mimi sitaki kwenda kwa shehe.
Twendeni kwa shehe tuombewe dua.
Mimi sitaki kwenda kwa shehe. Mimi sitaki kwenda kwa mganga wa asili.
Iko hivi.
Na mimi kama nyinyi hamtaki tumpeleke mama kwenye ibada katika hali ya kupitia njia ya Yesu, basi tumpeleke hospitali ambapo hakuna yote ya dini.
Haya, kwa sababu hospitalini ni sehemu ambayo wote hatuitaki. Si ndio? Wewe unataka kanisani, wewe unataka sijui kwa mganga, sijui mganga wa kienyeji, mtu wenyewe mtu miti shamba. Mimi nataka kwenda kwa shehe. Kwa kama tunakubaliana kwenda hospitalini, twende hospitalini.
Sikiliza nikwambie.
Letu liwe moja.
Hilo sawa, twende hospitali.
Maana mama ndio mgonjwa.
Cut, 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 cut. Asanteni. Asante. Hello?
45, 46.
Mtumishi.
Safari hii nimeona dada.
Poa.
Ah.
Aya, sawa, nipigie usiku maana kule niko kwenye audition.
Mimi nimemuona mkaka katikati, mimi mwenyewe katikati na yaani 45 na 46.
Mdada nimemuona
Tia umemuona yupi na yupi?
Mimi nimemuona mdada tu.
hata mimi
Mimi nimemuona 45 na 46. Mimi ndio niliowaona. Na wewe kaka hivyo?
yaani mdada kanivutia zaidi.
Nini?
40, 45 na 46 ndio kati.
Mtu pale katikati anapoza.
Eh, wa katikati.
Busara.
Yaani ana busara. Kwa hiyo nikavaa character vizuri. Yaani na sijui. Ila mimi 45 na 46 ndio ambayo nimeona.
46 ndio yupi wa katikati?
Wa katikati 45. 45 na wewe uko pembeni. 45 Mshikaji.
45 ni mshikaji. 46 ndio mdada.
Mdada mdada, ina mimi ndo nilowaona.
Kwa hiyo tunaandika
45, 46.
Feni ile ije, iwe napiga wanapopumzika.
Nimeandikaje?
Mimi 46.
45. Haya, wewe leteni.
Da tatu. Jina la mama yetu. Ole wako utuzalilishe. Yaani hapo una watoto wawili. Kazi kwako.
Okay, jitambulishe.
Kwa majina naitwa Happiness Ndaki.
Na ewe namba ngapi? Namba ngapi?
Happiness namba ngapi?
46.
Pangeni kaeni kina nini?
Happiness, happiness.
40, 47.
Happiness, sielewi.
No, 47.
Happiness.
47 ni nani?
Margaret Jacob. 49. Margaret Jacob 47. Alafu 49.
Happiness Ndaki.
Happiness Mbona umeitwa jina jingine?
Ndaki.
Ndako.
Ndaki.
Umekosea.
Ndaki labda
Tatu ni nani?
Hamna tatu. Nimesema watatu waje.
Tena nimekumbuka wazazi wetu. Nani?
Jasmine Mgaya.
Jasmine?
Mgaya.
Namba ngapi?
51, 0, 51.
Hivi watu wanakuja kwenye audition afu wanaondoka, wana maana gani?
Ndio maana nikakwambieni hawa wakija katikati watacheza mwisho.
Tuvuruge bwana. Ehe. Nyinyi hapo ni wake wenza. Huyu mke mkubwa, huyu mke mdogo, huyu mke mkubwa. Huyu mke mkubwa, huyu wa pili, huyu wa tatu. Mwanamume amekufa. Sio, umeelewa? Lakini mwanamume amekufa na HIV. Wewe siri zako ulikuwa unampa huyu kama unamchepuko. Lakini huyu hapo alikuwa so innocent, so mchepuka. Na ndio mume wake kamwachia mali zote. Sasa nyinyi mnataka hizo mali na nyinyi mzishike. Lakini katika kubishana mtaanza nyinyi ndio mmeleta sijui nini nini, utasema wewe ulikuwa na mchepuko. Sijui nini nini. Kwa hiyo nyinyi ndio mtakuwa na conversation zaidi, huyu atakuwa na busara zaidi. Kwamba mmeenda kuyatafuta mmeyapata. Na mpaka sasa hivi wameenda kupima wala hana matatizo. Nyinyi wawili ndio mwenye nini? Mwenye matatizo na mmeyaleta na yeye ndio kapewa mali. Lakini mnataka hiyo mali. Nirudie, mmeelewa? Wewe ni mke mkubwa wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu. Mwanamume amekufa na HIV na nyinyi wawili mmepima mmekuta mnao. Nyinyi mlikuwa mnachiti kwa mme wenu na mlikuwa mnapeana siri. Na mwanamume alikigundua hicho, ndio maana akamwandikia mali huyu hapo, lakini mnataka mali. Lakini katika kuzungumza mtapishana. Ndio sema wewe unataka mali za nini wakati ulikuwa una mchepuko? Ndio vita vyenu vitaanzia pale. Tunataka mpeane space. Yaani kila mtu azungumze, wewe una busara, lakini busara yako pia tuione. Ilo innocence yako tuione. Na hawa kukosa akili kwao tufanye nini? Tukuone. Kwa hiyo mpeane nafasi katika kufanya nini? Katika kujibishana. Stand by. Stand by. Action.
Jamani, hebu kwanza niongee kitu. Mimi mnajua sijaelewa.
Ambacho hujaelewa ni?
Sisi wote ni wake wa marehemu. Tuna haki. Haiwezekani mali zote achukue huyu. Kwani yeye ni nani?
Ni kweli. Na mimi nashangaa, huyu ni mke wa pili, mimi ndo mke mkubwa, nitakiwa nipewe mali zote mimi. Inakuwaje pewe huyu?
Kwani mpaka mume anakufa, nyie mlikuwa wapi?
Tulikuwa wapi? Tulikuwa wote hapa.
Waona? Basi ukiona hivyo, yani mpaka kanirithisha mimi, kuna kitu kinacho, yani kilichofanya mpaka mimi niandikwe afu nyie msiandikwe.
Hakuna kitu chochote bwana, utakuwa umemfanyia dawa, huyu atakuwa kamfanyia upuuzi.
Hebu kwanza subiri. Kitu gani? Kitu gani? Sema, kuna kitu gani?
Mlikuwa mnaishi vizuri na mume wenu?
Kwa nini hapana? Kwa nini hapana?
Na kwa nini kaniandika mimi?
Hilo inabidi tukuulize wewe. Hizo mali ni za kwetu wote, tutagawana. Sitaki kuelewa. Sisi ni wake wa halali. Tuko watatu. Mama, naomba uelewe, tuko hao. Na mimi ndo mke mkubwa. Mama, ulinikuta kwenye hii nyumba baba. Si ulinikuta mimi?
Hata kama nilikukuta.
Hizi mali tutagawana.
Yaani Sikiliza nikwambie.
mimi sitaki kuelewa.
Mimi siwezi kukubali. Ila yote haya niliyajua. Wewe ndo chanzo cha yote haya.
Mimi chanzo nini?
Haiwezekani amwandikishe huyu kwa nini?
Chanzo cha mimi kufanya hivyo nini?
Kwani hujui ulichokuwa unakifanya? Hujui?
Kitu gani? Kitu gani?
Hujui? Hujui?
Kitu gani?
Hujui
kitu gani?
Sasa hapo mnachogombana kitu gani?
Hatugombani kitu na yeye kuhusu kitu gani na wewe?
Wewe hujui?
Hebu kaa kimya. Kitu gani?
Mimi bwana sikubali upuuzi wako, huwezi ukaniponza na mimi.
Wewe vipi?
Asante.
Asanteni.
Asanteni kwa kuja.
Asante Mwajuma Ndara ndefu.
Sorry, Margaret ndio yupi?
Mimi hapa.
Namba 47 eh?
Namba 47. Hebu njoo.
Yeah, 47. Margaret 47.
Njoo, tume confuse kidogo namba. Namba 47 ndio wewe.
Namba 47 huyu hapa.
Na wewe?
Huyu 51 Jackie.
Na wewe sawa.
Asante.
Asanteni.
Asanteni.
Unajua maana ya ndaki?
Si maana yake.
Nitakuelewesha baadaye.
Asante. Mimi huku na hapa na hapa. Yupi na katikati? Huyu huko. Katikati mimi nimemuona kwa character za Uswahilini anafaa. Umeelewa? Yaani tusiangalie tu huyu huku, huyu pia nimempitisha.
Reaction yake iko vizuri.
Huyu yuko vizuri. Ila mimi hapa character yake Uswahilini, Uswazi. Yaani hata muonekano wake tu.
Mimi sijaelewa.
Yaani nimechukulia Yaani mimi nimempenda wa huyu huku na huyu hapa katikati.
wewe umependa yupi? Okay.
Huku sijaona nilichokifanya. Alikuwa amesimama tu.
Wewe? Na wewe Yakuti?
Na huyu ndaki wa katikati.
Basi ni 47.
Basi mimi nimempenda huyu huku na huyu wa huku wa mwisho.
Yesu. Umebaki watu sikiliza. Sikiliza Yakuti. Twendeni watatu. 49 ndo katikati.
Sasa mimi nimeona katikati na huku. Na wewe mama umeona
katikati na huku. Na kaka hapa, kaka kamuona huyu na huyu.
No, yeye mwana mmoja tu.
Wapi huyu tu?
Tena
kamuona yule kule peke yake.
Hapana, nimesema nimemwona huyu kwa love the attitude na huyu wa huku ndo
Ina maana basi waliopita ni hawa huku.
Basi mimi nimemuona katikati.
Si, yaani tuko sawa. Huyu kaonekana na mmoja.
Tupitisheni sasa huyu au wawili.
Tupitishe wawili.
Na wa huku. Huyu kwa sababu 41 na ngapi?
51 hamna kitu. 47 na 49. 49.
40
7 na 49.